Msanii mmoja akiniomba namba naweza nikaota.
Mm.
Ah, mi Nandy.
Nandy. Kwa nini unampenda Nandy?
Ah, Nandy mzuri, wewe umuone.
Uzuri wake ni nini?
Ana shape, ana sura mzuri, rangi mzuri, macho mazuri yale.
Sura nzuri. Aha. Sasa Nandy tayari kashakuwa mke wa mtu wa Billnass.
Ah, mke wa mtu hivyo hivyo, waoni si tunaishi kwa stendi, tunaegemea. Wasemaga ukibeba ndoo pate na kidumu kidogodogo kile kondo.
Unaegemea nini? Kwa hiyo maana yake Nandy kidumu au ni nini?
Mimi ndo nitakuwa kidumu.
Kidumu cha pembeni.
Kidumu cha pembeni kidogodogo, kibeba ndoo pate na kidumu kidogodogo kile.
Sasa Billnass akija kugundua utafanyaje?
Akigundua atafanyeje? Mwenyewe analelewa bwana, hela hana.
Unasema bwana, una uhakika nacho?
Yeye mwenyewe analelewa, hela inatolewa wapi?
Una uhakika kama anaelewa?
Wewe ulinijua Billnass bila Nandy? Ah.
Eh?
Wewe ulinijua Billnass bila Nandy?
Unaongea wewe umejuaje?
Ah, watu kwani hatujui? Wewe ulinijua Billnass bila Nandy?
Kwa nini unasema hivyo?
Billnass Nandy katolewa na Billnass. Zamani alikuwa anaimba huko zake Mikoroshini huko sijui wapi, nani alikuwa anamjua?
Mm.
Mimi mwenyewe nimeweza kumjua Billnass kwa sababu ya Nandy leo alivyo. Sijui akapata tabu, kapata kulewa, baba mzazi sijui akamfuata yeye. Ndio watu tumeanza kumjua Billnass pale. Wewe ulianza kumjua wapi?
Sasa ndugu yangu, sasa wewe bwana wewe unataka ubisha. Ah basi sawa. Kwa msanii wa kiume unamkubali ni nani?
Ah, msanii wa kiume nankubali mwanangu. Yaani hapa msanii wa kiume mimi nankubali mimi hapo.
Mhm. Nani? Hebu niambie msanii wa kiume unamkubali ni nani?
Ah, kwa msanii wa kiume hapo wengi wazuri wazuri nao kubali.
Mmoja.
Yaani nakubali sana.
Mm.
Mimi hapa nahisi hapa Konde.
Konde. Kwa nini unamkubali Harmonize?
Ah, kwa sababu Harmonize mziki anaoimba yeye bwana mziki mzuri, yaani mziki umeenda shule.
Mhm. Mhm.
Yaani haimbi mziki majungu, yaani anaimba mziki ulioenda shule.
Mfano nyimbo gani ambayo unaikubali afu unaweza ukaimba kidogo?
Nyimbo ambayo naikubali naweza kuimba kidogo.
Mm.
Kidogo, si kidogo tu.
Kidogo tu. Nyimbo gani?
Kidogo.
Mm.
Nyimbo zipo nyingi.
Moja tu, moja chap chap.
Lakini moja hapo naombeza kuimba kidogo. Ehe, Ayola.
Hebu imba kidogo.
Nilifundishwa na bibi kijijini jinsi ya kupenda, na mwanamke apigwi kwa ngumi la upande wa kanga.
Mhm. Mhm.
Hivyo mapenzi sio ligi, nikakubali kushindwa, na sijafunzwa dilani, ishindani risasi kwa panga.
Mhm. Mhm. Mm. Basi umetisha. Basi ndugu yangu bwana niseme asante. Ukikutana na nani, ukikutana na Harmonize unataka kumwambia jambo gani?
Aya, kukutana na Harmonize mimi nataka nimwambie aongeze kuimba tungo kali ili upande wa pili wapate kuchukia.
Mm. Upande wa pili kama
Upande wa pili unaujua upande wake wa pili kule. Kule kikeni kwake kule upande wa pili.
nani sasa?
Siku ile alipotoka kule kwa mama yake alomtoa kule upande wa pili, mablandi ya watu bwana, unaweza ukafungwa.
Mamake nani?
Eke.
Ndugu yangu ndio unatuchimba mkwala hapo.
Anakuchimba mkwala, nakwambia ukweli, na kuchimba mkwala nini? Mablandi ya watu unaweza ukatajwa ukafungwa. Na wachelewa wale wanasheria wao wale kukufungulia kesi mahakamani. Oh, kaongelea vibaya brand yangu, faini milioni 100, babangu kibanda ana milioni 100 mimi naitolea wapi?
Sasa tunataka ongea kidogo tu. Upo tayari?
Naona kama una nani vile unanichokonoa chokonoa bali zile za ndani za ndani.
Mm.
Mtu ulopoke hapo usingizie kesho upo selo. Sasa mimi mambo ndo siyataki.
Mm.
Kuna mtu anafikia anapenda shida.
Sasa mfano upo na jimama unatembea naye, mwisho wa siku imekuja kugundulika kwamba zile mali zote za mume wake ambayo ipo chini, afu anarudi akutaenda, unafanyaje hapo? Natoka.
Kaenda kujifunza ngumi huko.
Ukikuta ndani za kwenye kochi na mke wako unafanyaje? Na mke wake unafanyaje?
Hawa anaweza kunguta kama msanii fulani na Marekani huko.
Asubiri kwa sasa, asubiri sasa. Wewe utachomoka uchomoke, afu ana pipe. Ana pipe.
Bora nikimbia akiniua.
Yaani hapo kafunga mlango na mke wake yupo pembeni, afu mpo wazi wazi. Kaja yeye mwenyewe na mtutu kabisa. Utafanya una vitu viwili, kuuliwa, kufanya mapididi.
Mi hapo bora nife.
Ufe. Kwa nini ufe?
Bora nife.
Kwa nini?
Kufanywa kama
Anasema anakuambia kidogo tu.
hakuna, yani hata kama ikiwa kidogo gani bora nife.
Sasa kidogo anapoa kidogo, afu unakata
Bora nife, bora nife. Kufa unaweza ukaenda huko kwa VIP huko.
vipi?
Sasa VIP mpaka mbinguni ipo.
Eh.
Wewe hujui.
Kwa hiyo unaniambia hivi wewe ukianguka kuanzia juu mpaka chini, dhambi unazo hauna? Hauna.
Niona dhambi mimi Firauni.